Napata shida sana kuamshwa usiku, kuwapeleka watu Makole, kuwapeleka watu Benjamini. Hatuna kituo cha afya. Serikali ya kijiji enzi hizo ilitenga eneo kwa ajili ya zahanati, lakini mpaka leo zahanati haijajengwa. Zahanati kutoka hapa ili upate huduma ya afya unatembea kilomita 5. Tena sio kwa serikali, labda uende jeshini hapo ukombe msaada hapo jeshini, lakini kiukweli kwa hilo serikali imetusahau sana. Hasa kina mama wajawazito kipindi hiki cha mvua, utakuta mtu kutoka hapa kwenda labda kwenda Makole kama kilomita 8 hivi.
Mtu amepata labda mjamzito, kapata nani, anataka kajifungue, mvua zimenyesha, tunashindwa kwenda, maji yamejaa kama lile daraja pale, sehemu ya kuvukia imekuwa changamoto. Inakopo yani hatuna zahanati, hatuna barabara. Kwa hiyo yani mpaka mtu ufike general, unakuwa mtu saa nyingine hata anajifungulia njiani, mwingine anaweza akapoteza maisha.
Kituo cha afya ama zahanati, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha masika watu wengi wanaathirika kwa ajili ya nauli. Huwezi amini kutoka hapa Ndachi mpaka mjini ni kilomita 5 au haizidi 7, lakini nauli tunatumia shilingi 50,000 kwa sababu unatoka hapa unaishia pale kwenye maji, sawa, unaambiwa shilingi 30,000 kutoka pale kwenye maji, sawa, unavushwa na watu kwenda kule, sawa, ina maana unachukua safari mwingine kwenda kule, waweza kukuambia tena 20,000. Kama wewe mwanamke, je, wewe mwandishi wa habari ni wa kike? Hichi kitu hebu niambie kama kinawezekana. Umeumwa uchungu leo hii. Labda sasa ufike sehemu na kwambia shuka tukubebe, tukuvushe kwenye maji. Huu ni uungano kweli? Sasa tufike muda viongozi mseme jamani, sasa tunafanya kitu, sio tunasubutu. Sawa, tunafanya kwa sababu viongozi wengi wanakuambia tunasubutu.
Upande wa zahanati kuna kiwanja kipo hapo ambacho kitengwa na mtaa. Kilitengwa eneo la mtaa, kilitengwa na mtaa kwa ajili ya zahanati. Na tulipata mfadhili, nafikiri alikuwa kanisa KKT. Baada ya kuleta watu wa CDA walipima kila kitu. Baadaye wakasema sasa tuna mradi hii, tuna mradi Ndachi na kata ya Mbalawala. Ngoja tukajenge kata ya Mbalawala, tukishamaliza tutarudi hapa Ndachi. Wakaanza kujenga kata ya Mbalawala kule. Baada ya kumaliza kata ya Mbalawala, kicho kitoweza kingine hatuwezi jua tena. Wala wafadhili wakawa wamepotea. Kwa hiyo eneo mpaka sasa hivi lipo. Lipo na msingi tulichimba upo. Ndio changamoto iliyopo ya ardhi, yani ya zahanati.